Train vizuri. Ki anamshukuru Eris Mayele anaenda kutetema na wananchi, asanteni kwa kuja kutusupport uwanjani. Hao ndo wachezaji wakubwa, kuanzia kwenye kufunga mpaka kila kitu ni branded.
Kuelekea tarehe 16, ndugu yangu, unawaambiaje wapinzani?
Wajiandae tu, wajiandae kama siku zote wanavyojiandaa, afu wanakula kipigo. Yaani tarehe 16 mimi siwazi sana. Kwa nini reporters, kwa nini hosts mnatuuliza maswali ya tarehe 16? Si mnajua vinavyotokeaga kwenye mechi ya ligi. Wakishinda sana draw. Mimi mechi ninayoiwaza sana. Liti nishakwambia mzee, Liti Singida kile kiwango cha Kibabage, Bruno Gomes Barrosa, Gian naogopa. Ila Simba eti kuwawazia tena Simba unasikia haina sijui Manula, haina Inonga, Kapombe ameenda injury, sijui nani, Yanga yenye Lomalisa, yenye Kalala, yenye Aziz Ki, yenye Morrison, ni maafa yanakuja mzee, sio kingine. Simba anaenda kupoteza kuanzia 2+. Nje nilikwambia Yanga tutashinda kuanzia 3+, 2+, ndio kilichotokea. Simba anaenda kupoteza 3+. Sioni hata akipata clean sheet mzee.
Hauoni?
Sioni Simba akipata clean sheet. Sioni Simba akipata clean sheet.
Kule kuna Baleke lakini.
Baleke ni nani? Ngoja nikuibie siri.
Ndio.
Baleke anafunga magoli yote aliyoyafunga, mimi kwanza naanza kumshuhudia. Ni mistakes za mabeki. Yanga Afrika ili uifunge goli, sio mistakes za beki. Yanga Afrika fanya midfield zifanye mistakes ndio goli lifungwe. Nani anaweza? Baleke hawezi kumsumbua Dickson Job, hawezi kumsumbua Ibrahim Bacca. Labda kina Aucho wafanye makosa, kina Bangala, ili Yanga Afrika tufungwe na Simba. Ili Baleke afunge goli lazima beki afanye makosa. Sasa Yanga Afrika ili wafungwe, midfield ndio anafanya makosa. Kwa hiyo ndio maana nakwambia sioni nafasi ya Baleke kufunga.
Bwana Aziz Ki, watu walikuwa wanasema kwamba bwana kiwango kimepungua, mipira inamtoka kiwepesi, watu wanachukua mpira kiwepesi. Sasa hivi leo ametia chuma tatu hat-trick kwenye magoli matano.
Form is temporary, class is permanent. Ndio anachokifanya Aziz Ki. Yani yule ndo Aziz Ki ambaye aliletwa Yanga na ndo kipaji alichobarikiwa na Mwenyezi Mungu kwenye miguu yake. Mengine yote ni uchawi, kulogwa, consistency, fitness zinafanya tu awe vile wanavyokuwa wanamsema wachambuzi. Lakini yule ndo Aziz Ki. Ndio maana mimi sijashangaa uwanjani. Nawaambia watu huyu ndo Aziz Ki. Sio kwamba anafanya leo maajabu, huyu ndo Aziz Ki. Kwa hiyo kiwango cha Aziz Ki inshallah Mungu amesaidia kidogo, kimerudi kwenye klasi yake kuelekea mechi ya dabi. Yule ndo Aziz Ki ambaye mimi namjua, tulimfuata Wagaduku mzee.
Sawa sawa. Shukrani.